Na mtazamaji, baada ya wakazi wa wadi ya Butsotso kaunti ya Kakamega kuandamana kulalamikia ubovu wa barabara katika wadi hiyo, mwakilishi wa wadi hiyo Dickson Luvega amejitokeza na kuilaumu vikali serikali ya kaunti ya Kakamega kwa kuchelewesha mgao wa fedha za kufanikisha maendeleo katika eneo hilo. Mwanahabari wetu Dan Dunde kutoka kaunti ya Kakamega na taarifa hiyo kwa kina.
Mwakilishi huyo wa wadi akizungumza katika daraja la Tamoni lililoko katika hali ya kutamausha, amekiri kufikisha serikali ya kaunti eneo hilo na kufanya ukaguzi wa barabara hilo, lakini hakuna chochote ambacho kimefanyika.
Mimi naambia gavana wangu hii daraja itengenezwe na sio kwa kuomba. Hii ni kwa lazima, kwa sababu ni haki yetu. Tuko na haki kwa county government ya Kakamega, na sio watio naomba tu kama mwakilishi. Hii daraja nimepeleka ombi na nimeonyesha na nimeripoti kwa governor wa Kakamega wa county ya Kakamega through his ministry ya Department of Roads, na nimekuwa hapa na minister.
Luvega aliyepongeza hatua ya wakazi hao kutoka na kutafuta haki yao kwa njia ya maandamano, amelaumu serikali ya kaunti ya Kakamega kuendeleza miradi ya maendeleo kwa ubaguzi, maeneo mengine yakisalia kuwa mbaya.
Ubaguzi yenye unafanyika hii kwa hii kaunti, ubaguzi. Daraja zinatengenezwa pande ya Matungu, pande ya Butere, pande ya Tenje, Mumias East. Hata juzi tumekuwa kwa public participation, mwakilishi wa East Wanga Ward alisema hawana shida na barabara. Mpaka mimi nikashangaa, huyu amesemaje? Yaani East Wanga hawana shida na barabara. Wamama wamekufa hapa, wamama karibu 6, wanaume wamekufa hapa 4, watoto wamekufa 6, si ndio? Watu 16 wamekufa hapa.
Wengine wamevunjika mikono.
Wengine wamevunjika mikono, wengine wamevunjika migongo, wako hospitali na lipa bill. Pikipiki zimeenda. Ng'ombe zimeenda hapa, si ndio? Ng'ombe mingi zinakuja, ng'ombe inaingia hapa, inabidi tuchinje.
Mwakilishi wadi huyo aidha amependekeza mfumo wa kusimamia pesa za miradi kubadilishwa kutoka kwa afisi ya gavana hadi afisi za wadi kuwezesha kuafiki mahitaji ya wakazi mashinani na kukiri kutopokea shilingi milioni 20 zilizoahidiwa na gavana kwa ajili ya miradi ya wadi.
Yote hii Kakamega County yote wanalia na wanaogopa kusema, but right now it's Mickey Mousing. Tunaambiwa milioni 20 ati ikuja kwa wodi, haikuji. It is not coming. Mnaona milioni 20? Mmeiona? Kama hii pesa ingekuja direct, ikuje na ikuje seriously, tutengeneze sheria ikuje bungeni, of which sisi wana bunge tunakubali sheria ikuje bungeni, tutengeneze, tujiundie sheria yetu ya Kakamega County, na tutengeneze hii miradi ikuje mpaka isaidie huyu kijana. Ikuje hapa. Pesa ingekuja hapa, mtoto wa Butsotso East angeandikwa accountant hapa, nini sub county office iko ya procurement na kila kitu ikuje chini hapa.
Akiyajibu malalamishi haya, waziri wa barabara kaunti ya Kakamega Patrick Kundu amekiri kupokea lalama za ubovu wa barabara maeneo tofauti tofauti, akisema kuwa afisi yake inashughulikia swala hilo.
Procurement process inaendelea na hata nafikiri ni wiki jana majuzi hizo barabara zimetangazwa kwa magazeti. Na baada ya kufanya hiyo kutangaza, ile process inayofuata ni wale bidders wana submit tender zao. Nafikiri cut off date ilikuwa 14th of November. Alafu evaluation process inaendelea namna hiyo hadi tupate contractors wakuwe identified kufuatana na hiyo criteria ya procurement process.
Kundu amesema kuwa wanasubiri mvua inayonyesha kwa wakati wa sasa kupungua ndiposa waweze kuanza ukarabati wa barabara sehemu tofauti tofauti, Akiwataka wananchi kuwa watulivu shughuli hiyo inaposhughulikiwa.
Tunafanya kufuatana na sheria vile inavyotakikana. Tunafanya kila kitu tunachoweza kuhakikisha kwamba contractors wamefika kwa hizo barabara haraka iwezekanavyo. Na ningependa kuongeza hivi, hata baada ya kupeana hizo milioni 10, kufuatana na report ambazo tumepatiwa kutoka kwa engineers wetu tuliowatuma kwa ground, bado kuna barabara zingine ambazo bado zinahitaji ukarabati. Na hivi ndivyo tumefanya.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.